Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, leo tukiwa tupo katika jalsa ya pili, tutaelezea kuhusu sharti za kuwajibika funga, vile vile tutaelezea kuhusu sharti za kusihi hiyo funga. Tukija moja kwa moja kuelezea sharti za kuwajibika funga, bila shaka wataingia ndani yake watu ambao inawapasa kufunga, na vile vile watatoka watu ambao funga haiwapasi kwa wao. Moja kwa moja tukianza katika sharti hizo, sharti ya kwanza ni al-Islam, mtu awe ni Muislamu. Tukisema Muislamu hapa kafiri itakuwa haingii, na kafiri akifanya ibada hizi kama vile swala au funga au hija, zote hizi zitakuwa bado hazijawa sawa, hazikubaliki mpaka aingie katika Uislamu. Ama kuhusiana na murtadi, murtadi ni mtu ambaye alishaingia katika dini ya Kiislamu baadaye akatoka. Huyu ikiwa imempita funga ya Ramadhani au swala au jambo lolote la wajibati, basi huyu akirudi tena katika Uislamu, basi itamwajibikia kuyafanya yote yaliyompita, kwa sababu hapa mtu huyu sheria inamtilia uzito na inampa adabu ya aina yake, kwa sababu alishaneemeshwa na Mwenyezi Mungu mtukufu kuingia katika Uislamu, baadaye yeye akaamua kutoka katika dini hii tukufu ya Uislamu. Sharti ya pili ndugu zangu ni at-taklif. At-taklif manake an yakuna balighan aqilan, mtu awe ni baligh mwenye akili timamu. Itampasa funga mtu akishafikia baligh tena mwenye akili timamu. Hapa kuhusiana na mtoto, mtoto wali wake au msimamizi wake itampasa yeye kumsimamia huyu mtoto kuhusiana swala zima la funga anapotimia umri wa miaka 7, na ampige anapotimia umri wa miaka 10 ikiwa ataiacha hii funga hali ya kuwa ana uwezo wa kuifunga. Hii ni kwa ajili ya kuzoeshwa huyu mtoto tokea yupo mdogo, ili akija kufikia baligh na akili zake zishakuwa timamu apate kuiendeleza, lisije likawa kwake yeye ni katika mambo yaliokuwa mageni, bali liwe ni jambo ambalo tayari ashalizoea tokea hapo zamani. Sharti ya tatu ndugu zangu ni al-itaqa, mtu awe na uwezo, na huu uwezo upo aina mbili, hisan wa shar'an, kihisia na kisheria. Tukisema kihisia hapa, bila shaka kuna baadhi ya watu watatoka nao. Ni wa kwanza ni mtu mzima ambaye utu uzima wake ushakuwa ni mkubwa sana, ashafikia uzee kiasi ambacho haiwezi tena ile funga kufunga. Na vile vile mtu ambaye ni mgonjwa, ugonjwa ambao hautarajiwi mtu huyu kupona, hawa itakuwa wanatoka katika funga, itakuwa haiwajibikii hii funga. Ndugu zangu, tukija upande wa shar'an, kisheria, basi kuna watu sheria inawatoa ambao watu hao ni mwanamke mwenye hedhi au mwenye nifasi. Hawa wanaambiwa kisheria, wanatolewa kwamba hawaiwezi funga kisheria, kwa hiyo itakuwa hawamo hawa, lakini hawa watakuja kulipa siku za mbele hii funga ya wajibu ambayo imewapita. Inategemea mtu na siku ambazo zimempita, atazihesabu, atakuja kuzilipa huko mbeleni. Ndugu zangu, tukija katika sharti ya nne ni asiha, mtu awe ni mzima wa afya, kwa maana hapa atatoka mgonjwa. Mgonjwa kwake yeye itakuwa haimwajibikii funga. Tukija katika sharti ya tano ndugu zangu ni al-iqama, mtu awe ni mkazi. Kwa maana akiwa tukisema mtu awe ni mkazi, msafiri itakuwa kwake yeye haimwajibikii funga, safari ambayo ni refu na inazingatiwa kisheria, basi itakuwa haimwajibikii kwake yeye funga. Tukirudi nyuma kidogo ndugu zangu kuhusiana na huyu mgonjwa, tumesema kwamba mgonjwa haingii haimwajibikii yeye funga, lakini ugonjwa wenyewe unaozingatiwa kisheria. Na ugonjwa ambao unazingatiwa kisheria ni ule ugonjwa ambao mtu kwa mfano anajua kwamba mimi endapo nikifunga hii funga yangu itasababisha mimi kuwa ndio kifo changu.
Itapelekea mimi kufa, au kuzidi ugonjwa, au vile vile kuchelewa kupona, basi huyu atatoka katika huu wajibu wa funga. Na kuhusiana na hawa watu wawili, kuhusu mgonjwa na huyu mkaazi, kuhusu huyu mgonjwa na huyu msafiri, Mwenyezi Mungu mtukufu amewataja katika aya yake baada a'udhu billahi minashaitani rajim, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yule ambaye miongoni mwenu ni mgonjwa au mtu yumo safarini, basi hawa watakuja kulipa katika siku nyingine. Kila mmoja hapo vile vile atajihesabia siku zake alizoziacha katika hao wawili watakuja kuzilipa katika siku nyingine zifuatazo mbele. Ndugu zangu, moja kwa moja tukiingia kuhusu sharti za kusihi hii funga yenyewe. Hii funga ina sharti zake za kusihi. Miongoni mwa sharti hizo, sharti ya kwanza ni al-Islam, mtu awe ni Muislam, kwa maana tokea inachomoza alfajiri mpaka inafika kuzama jua, ndani ya kipindi hichi mtu awe ni Muislam. Endapo itatokezea mtu atartadi, waliyadhu billah, hata kama dakika chache tu, basi mtu huyu itakuwa funga yake ile ishabatilika, kwa sababu tayari ashatoka katika Uislamu na ashaingia katika dini nyingine iliyokuwa si ya Kiislamu. Na sharti ya pili ndugu zangu ya kusihi funga ni al-aqlu, mtu awe na akili zake timamu tokea inachomoza alfajiri mpaka linazama jua. Endapo mtu itatokezea umempata uandazimu hata kama kwa muda mfupi, basi funga yake itakuwa ishabatilika. Sharti nyingine ndugu zangu, ambayo sharti hii inawahusu wanawake, wanatakiwa atoharike mwanamke kutokana na hedhi na nifasi, kwa maana kwamba awe safi kutokana na haya mambo mawili. Na vile vile endapo mwanamke ikamtokezea mfano imemtokezea hii hedhi hata kama muda wa mwisho tena, ili mradi jua halijazama, ikamtokezea hii, basi ile funga yake itakuwa tayari ishabatilika. Sharti nyingine ndugu zangu ya kusihi funga, mtu anatakiwa awe na elimu au ajue kwamba ule wakati au ile siku ambayo anafunga ni katika siku ambazo sheria imejuzisha kufunga katika siku hiyo, kwa maana kwamba sheria haikuharamisha. Ajue mtu siku yake anayofunga ni katika siku ambayo sheria inapitisha jambo hili kufungwa au sheria imejuzisha. Tukisema hivyo ndugu zangu, bila shaka hapa yatatoka masiku ambayo sheria imeharamisha kufunga na mtu anatakiwa asifunge katika siku hizo, na akifunga funga yake itakuwa haisihi. Miongoni mwa masiku hayo ambayo ni haramu kufunga ni yaumu Idul Fitri, siku ya Idul Fitri ni haramu ndugu zangu kufunga katika siku hii, nayo ni siku ya mwanzo katika mwezi wa Shawwal. Siku nyingine ambayo ni haramu kufunga ni yaumu Idul Adha, siku ya Idul Adha, nayo ni siku ya 10 au ni mwezi 10 wa mfungo tatu. Ni haramu kufunga siku hii. Na vile vile ni siku nyingine ambazo ni haramu kufunga ni ayamu tashriq, masiku ya tashriq. Masiku ya tashriki ni mwezi 11, 12 na 13 ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Haya vile vile ni katika masiku ambayo ndugu zangu ni haramu kufunga. Siku nyingine ndugu zangu ambazo ni haramu kufunga ni kufunga nusu ya mwisho wa mwezi wa Shaaban. Hizi ni katika siku ambazo ni haramu kufunga. Vile vile tukisema ndugu zangu nusu ya mwisho ya mwezi wa Shaabani ni kuanzia mwezi 16, 17 na kuendelea mbele mpaka mwisho wa mwezi. Na katika masiku ambayo vile vile ni haramu kufunga ni kufunga yaumu shak, siku ya shak. Siku ya shak ni mwezi 30 wa Shaabani, pale watu wanapozungumza zungumza kuhusu kuonekana wa mwezi au kwamba umeonekana na mtu ambaye haujuzu kwake, haukubaliki ushahidi wake, kama vile mwezi umeonekana na mwanamke au mtoto mdogo. Kufunga mtu ndani ya siku hiyo, yani kuikusudia siku hiyo mtu akafunga, basi funga yake itakuwa haisihi ndugu zangu. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna sura fulani au kuna njia fulani katika siku hizo baadhi yake ambazo tumesema kwamba ni haramu kufunga, basi itajuzu kufunga kisheria. Miongoni mwa siku hizo ambazo zinajuzu kufunga kisheria kama vile kufunga yaumu shaki na nusu ya mwisho wa Shaaban kwa watu wa namna hii au kwa sampuli ya aina hii. Kwanza, ikiwa hii funga ni katika funga za wajibu, Mtu anadaiwa mfano Ramadhani, katika Ramadhani zilizopita hajakamilisha, ikasadifu kufunga katika siku hii, basi inajuzu kwake kufunga siku hii. Siku yake hii kufunga ni wajibu, atafunga katika siku hizi ambazo tumesema ni haramu kufunga, ambayo ni siku ya yaumu shak au hii nusu ya mwisho wa Shaaban. Vile vile ikiwa funga yake ni ya kafara au funga yake ni ya nadhiri, ataruhusika na itajuzu kwake kufunga ndani ya siku hizi. Vile vile ikiwa mtu ana uradi wake au ana sunna yake mwenyewe anazifanya kwa mfululizo, au tuseme kwamba kwa njia ya mkato ni uradi wake mtu anaofanya, ikaja kusudika na kuangukia moja katika siku hizi, basi huyu ataendeleza na atafunga, kwake yeye itakuwa inajuzu kisheria kufunga. Na vile vile inajuzu kufunga, ndugu zangu, katika hii nusu ya mwisho wa Shaabani ikiwa mtu ataunganisha kwa siku ya nyuma kabla yake. Mfano tumesema huko nyuma nusu ya mwisho wa Shaabani kuanzia mwezi 16, 17 mpaka kukamilika mwezi. Kwa maana mtu akianza kufunga mwezi 15 akaunganisha na 16, kwake yeye itajuzu. Na akifunga 16 akiunganisha mpaka 17, kwake yeye huyu mpaka mwisho wa mwezi itajuzu, ndugu zangu. Wa ila hadha alqadri aqif, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.